Ulikuwa wapi wakati taarifa za kifo cha hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere zinatangazwa Oktoba 14 mwaka 1999? Ardhi ya Tanzania ilitikisa. Afrika na dunia haikuamini kama kweli JK wa Butiama alikuwa ameaga zake dunia. Shujaa Tanzania, mwanamageuzi na mzalendo wa kweli, aliondoka akiwa hana deni na mtu. Miaka yake 77 duniani aliitoa sadaka kwa ajili ya taifa lake. Enzi za uhai wake Mwalimu Nyerere alipenda sana kuzungumza kuhusu amani na umoja. Leo amelala zake huko Butiama akiwa na furaha kuona Tanzania ikiwa bado ni kisiwa cha amani duniani. Mwalimu anaendelea kufurahia kuona Tanzania tukiendeleza umoja aliotuachia. Tunaishi bila kubaguana kwa tofauti zetu za kiimani na kikabila. Hivyo ndivyo Mwalimu alivyopenda. Alipenda kuona Mchaga anaoa Muhaya, kisha Mpemba na mwajiri Msukuma. Hayo ndio maisha yetu ya Tanzania. Ila kuna vitu mahali alipolala sasa hivi katika nyumba yake ya milele, Mwalimu anachukizwa navyo sana. Tunamkera mno. Angekuwepo haya angetupiga viboko. Wakati Yanga anapambania bendera ya taifa nchini Ghana dhidi ya Medeama FC, kuna Watanzania walikuwa wamejazana kwenye vibanda umiza wakiombea Yanga ipoteze ili waicheke. Hawa Mwalimu angekuwepo angewapiga viboko. Leo nimepita mahali nimewasikia baadhi ya Watanzania wanajiita Waarabu weusi. Wanasema wao wapo bega kwa bega na Wydad Casablanca mpaka Simba aondoshwe mashindanoni. Hawa nao Mwalimu angekuwepo angewapiga viboko. Ni ujinga ulioje! Mtanzania anakana utaifa wake kisa upinzani wa jadi. Hizi akili tumezitoa wapi? Maana hata wazungu hawana upuuzi wa aina hiyo. Ni wapi umewahi kuwaona mashabiki wa Real Madrid wanajaza Camp Nou kwenda kuizonga Barcelona katika mchezo ambao hawahusu wao wawili? Huwezi kuona kitu kama hicho, ni ngumu sana kutokea. Ni hivyo pia kwa dabi nyingi duniani kote. Hapo ulipo kwenye nafasi yako jiulize, Mwalimu angekuwepo ungebaki salama? Naongea na wewe shabiki usiojua maana uzalendo, wewe ambaye upo tayari kuvaa jezi ya timu ya taifa kigeni kwa kigezo cha kuwa jezi zetu sio nzuri. Kwenye nafasi yako wewe refa unayechezesha nondo au mechi za ligi, umewahi kujiuliza Mwalimu angekuwepo angekuacha salama kwa rushwa unayochukua na kuwanyima timu fulani haki yao? Watu aina yako walikuwa ni maadui wakubwa Mwalimu. Wewe ni kiongozi au kocha wa klabu fulani, umewahi kujiuliza kuwa Mwalimu angekuwepo ungebaki salama kweli? Kwa tabia yako mbaya kuwaomba watoto rushwa ili wajiunge na timu yako, sina hakika kama mpo, ila kama mpo Mwalimu angewapiga viboko. Uongozi ni uwajibikaji, unasubiri kuwajibika na matokeo mabaya ya klabu yako. Mmezoea kuwashushia mzigo wa lawama makocha. Nyie nao Mwalimu angekuwepo angewapiga viboko. Hivi kama taifa tumewahi kuwaza mpira wetu unaelekea wapi ili tufike tunapotaka? Tunahitaji vitu gani? Nilitamani sana Mwalimu angekuwepo atie neno kidogo kuhusu maofisa habari, waandishi wa habari wa kileo. Najua Mwalimu angewauliza kama anatambua mchango wao katika tasnia ya habari na safari ya taifa letu kisoka. Hii mijadala isiyokuwa na tija inayozuka kila siku mitandaoni ikiongozwa na wachambuzi wa soka, Mwalimu angeivumilia kweli? Mimi sidhani. Nafikiri waanzilishaji wake wangekuwa hatiani kupigwa viboko. Kuna baadhi ya viwanja vyetu vina miaka mingi sana, lakini havina marekebisho yoyote. Mwalimu angekuwepo angekubali kuona viwanja kama CCM Kirumba, Sokoine, Samora, Ali Hassan Mwinyi na Uhuru vikiwa katika hali ya uchovu kama sasa hivi. Hakika Mwalimu angekuwepo leo, wengi wetu tungepigwa viboko vingi sana. Hata wale tunaojiona tuna afadhali tusingeachwa salama. Tunaonaje kama tukimpoza Mwalimu hasira kwa pamoja tukutane Julius Nyerere International Airport kuzipokea timu zetu ambazo zilikuwa vitani kuipambania nchi yetu kimataifa, kisha zipigwe picha zitakazoishi miaka mingi. Mzamiru Yassin akamkumbatia Aziz Ki, Pacome Zouzoua apeane mkono na Clatous Chama. Wakati huo mashabiki kwa pamoja waimbe nyimbo zao kwa makundi bila zogo wala kugombana. Mwalimu atafurahi na atatusamee pia. Simba nguvu moja, Yanga daima mbele nyuma mwiko. Tanzania uhuru, amani na umoja, pamoja tutashinda.
Safari ya robo fainali ni yetu sote.